Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Walikullin kwa tanwini hiyo, walikullin wijhatun huwa muwalliha, kila mmoja ana njia yake, yeye anaifuata njia hiyo. Kila mmoja ndio walikullin wijhatun, hiyo hao likullin wengi, wijhatun ni njia nyingi, hamna njia moja. Huwa muwalliha, yeye anazifuata. Lakini Mungu anasema fastabiqul khairat, nyie shindaneni katika kutafuta kheri. Ukiona njia hii itakufikisha kwenye kheri, ifate. Penda njia hii hapa itanifikisha kwenye kheri, ifate. Mimi naipenda njia hii hapa inaenda kwenye kheri, ifate. Mimi nikipanda juu nitapata kheri, ifate. Fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum jamia, wote nyie mtakuja kwa Mungu. Ni aya hiyo. Kwani lazima njia iwe moja? Sheikh Abdallah, haiwezekani, haiwezekani aslan. Kila mmoja ana mapokeo yake. Fastabiqul khairat, fastabiqu, lakini nyinyi shindaneni katika kheri. Unajua nini? Mwingine kheri yake ni kusimama usiku, mwingine kheri yake kufunga. Umeona leo watu wamefunga Tasua, kesho atafunga mwingine hata haoni huko, mwenyewe anangojea Ramadhani, basi ndio kheri yake. Mwingine anangojea nini? Hizi siku nyeupe na nyeusi ndio anangojea. Mwingine kote huko haoni, yeye Jumatatu na Alhamisi ndio kheri yake. Si mwingine. Mwingine anangojea Arafa tena ya hapa. Mwingine anangojea Arafa ya Saudia. Fastabikul khairati. Si mmenielewa? Sheikh Abasi mwenyewe, mtu wa zafa, muache, fastabikul khairati na zafa yake. Wewe mwenyewe msabaka, fastabikul khairati na yako. Tofauti zetu hizi isiwe sababu ya sisi kugombana, kwa sababu haziondoki, bali iwe ni sababu ya sisi kufika katika mafanikio. Tena zimewekwa tofauti ndiyo kichocheo za mafanikio. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisimamisha watu misikitini kwa majina. Hadithi nyingi mimi nazijua. Aliwahi siku moja akasimamisha mtu, alimsimamisha Muadh bin Jabal, ya Muadh qum. Akasimama mbele za watu kama hivi nyie, akawaambia hadha a'lamukum bil halali wal harami, huyu Muadhi ndio anajua zaidi katika nyinyi halali na haramu, yaani huyu ndio mwanasheria wenu.
Allah.
Omari alikuwepo, Abu Bakar alikuwepo, na wengine alikuwepo. Mtume kawasimamisha wote. Alimsimamisha Muadh akaambia kaa chini, akamsimamisha Abdullah ibn Ummi, yule bwana msomaji wa Qur'ani alikuwa anaitwa nani? Aqra'ul umma, wewe mtu wa Qur'ani.
Soma Qur'an bin Mas'ud.
Abdullah ibn Mas'udi mwenyewe alikuwa anamuita Abdullah ibn Ummi, akamsimamisha ya Abdullah ibn Ummi, simama.
Mas'ud.
Akasimama akawaambia hadha aqra'ukum, huyu ndio msomaji mzuri wa Qur'ani kuliko nyie wote. Abu Bakar alikuwepo, Ali alikuwepo, anaoitwa Babul Ilmi, Usmani alikuwepo, lakini aqra'ul umma min Abdullah ibn Mas'ud. Simama, akakaa chini. Akamsimamisha Zaid bin Thabit, simama, akasimama, akasema hadha afradhukum, huyu ndo anajua zaidi ilmu almirathi katika nyie, mmemwona? Kaa chini. Akakaa. Akamsimamisha Hudhaifa ibn al-Yamani, simama. Akasimama Hudhaifa ibn al-Yamani akasema hadha asarrukum, huyu ndo anajua siri zaidi kuliko nyie wote, hata siri zangu mimi nampa huyu.
Allahu Akbar.
Kaa chini. Akawasimamisha watu mpaka wengine, akasema huyu ndo ana haya zaidi kuliko nyie, huyu ndo kijana zaidi wa umma. Huyu aliwasimamisha, aliwasimamisha. Unajua maana yake? Hatutofautia, hatui pamoja, huyu ana siri, huyu kadha, huyu kadha, ili umma uende na wale wamesimamishwa, ili sie tuwaone na wao watusaidie, ili tuwaone na watusaidie. Tena kuna aya mimi nimesomewa na shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub, Ngoja niwasomee hapo. Lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Allah. Sasa mna nini? Hamtulii mkaenda katika kupanga mambo yenu kwa utulivu na umakini na mkafanikiwa. Waqad khalaqakum atwara, ilhali Mwenyezi Mungu amekuumbeni tofauti tofauti. Ile kukuumbeni kumbe ndio sababu ya nyinyi mfanikiwe.
Tofauti tofauti.
Kama hujaelewa maana yake, kama vile mnacheza timu moja hivi, timu ya mpira ina wachezaji wangapi? Mimi nimeshasahau siku hizi. Wangapi? 11. Wa kwanza mpaka wote wale ni magolikipa. Wote wamekaa, isipokuwa kuna goalkeeper, kuna inside right, kuna inside left, kuna mtu anakaa pale katikati namba 4, kuna mtu anatulia katika dimba kubwa, kuna mtu anacheza namba 6 anafanya, elewa? Kuna mtu namba 7 kazi kukimbiza wenzetu huko, kutia cross huko. Muhammad Kwajole. Sawa, 4 Asmani Juma, 5 Muhammad Bakari Towe, 6 Nicodemus Njole. Umeelewa eh? 7 George Kulagwa, 8 Ezekiel Grayson. Sawa, 9 Jumanne Hassan Masmento, 10 anakaa Abdallah Kibade ni Mputa, 11 unamjua wewe mwenyewe. Hiyo mimi Simba, wewe Mungu amewaumba. Wewe Yanga huwezi kuwa Simba.
Hey.
Huwezi. Hawezi watu wote wakawa Simba, wote wakawa Yanga, haiwezekani. Wote wakawa CCM, wote wakawa Kafu, wote lazima watu watofautiane ili waende. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, wale wote kila mmoja anacheza eneo lake, lakini tupate ushindi. Si mnanielewa?
Tunakuelewa.
Mnanielewa vizuri? Inatia tabu, inaniuma nikiona hizi tofauti ambazo Mungu ametuumbia ili tuendelee zinaturudisha nyuma na wenzetu wanapita. Wala tanazau, Mungu anasema msigombane. Kwa sababu gani? Fatafshalu, mtaanguka. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea, wenzenu watapita pale. Tangu miaka iliyopita mpaka leo msikiti ndio huu huu wa Mtoro Kariakoo. Ni wa Mtoro, Manyema, Idirisa, Kiblateni, Makonde, Shadhili, ndio imeisha misikiti.
Makonde.
Nini imezaa misikiti hii? Haiwezi kuzaa kwa sababu tunagombana humu humu.
Allahu Akbar. Allahu
Kijisikiti hiki kila mmoja akiingia ndani na fikra zake na mawazo yake. Ukiuliza, nimesoma sana shekhe wangu mie kadha. Wenzetu wanatucheka. Tizameni huko wanavyopambana, wakizungumzia habari ya bandari wanazungumza wote wote, hatutaki bandari, hatutaki bandari, wote. Nyie, huyu anataka, yule hataki. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum. Mnaangalia zaidi zile tofauti ambazo Mungu amekuumbia, hamuwezi mkatofauti mkawa kitu kimoja, hamuwezi. Watu wa zamani, watu wa sheria walisema ittafaqna ala an la nattafiq, tumekubaliana kwamba hatutokubaliana. Sio maana yake waendelee kugombana ili wapate kwenda. Aya ninazo nyingi, hadithi ninazo nyingi, lakini ninachotaka kusema sasa tubadilike, na kweli tofauti ziongezeke, tofauti zizidi kuongezeka ili tupate ushindi. Mridhie tu mwenzio, mridhie huyu Annasu maadin, watu wako tofauti. Bwana vipi? Mimi Yanga, mimi nini? Na huku pia mimi Salafi, mimi mnahitaji mimi Sufi, lakini twende la ilaha illa Allah na usufi wetu na usalafia wetu na kila kitu chetu, tushinde sasa basi. Kila siku wale wale, kila siku mambo yale yale. Hatuna chuo kikuu sisi zaidi ya kile tulichopewa sadaka, hakuna kingine.
Kile cha Morogoro tangu kimetolewa ndio kile kile. Kipo kingine chuo kikuu cha Waislamu eh? Hatuwezi kupata kwa sababu tunagombana sana, tunaangushana, hatuwezi kupata. Hebu na tuwe wamoja sasa, tuone watakimbia watu wote. Mtume Muhammad anasema yadullahi ma'al jamaa, yadullah, mkono wa Mwenyezi Mungu. Kama unafasiri hivyo wewe mkono, haya mimi nimeambiwa nifasiri msaada wa Mungu, sigombani na wewe. Wewe mwenyewe umeambiwa mkono wa Mungu, haya na uwe mkono kama una vidole 6 7, si umeelewa mkono? Twende nao. Mimi nimeambiwa usiseme mkono, sema msaada wa Mungu ma'al jamaa, uko pamoja na kundi kubwa, kundi moja.